Matatizo ya uzazi yanamkumba mtu yoyote duniani na Tanzania, mwanaume, mwanamke, kijana au mzee. Lakini suluhisho juu ya matatizo ya uzazi linatofautiana kutoka mtu mmoja na mwingine na kutoka taasisi moja au na taasisi nyingine. Lakini leo nakukutanisha ni kijana ambaye anajihusisha na masuala ya matatizo ya uzazi, ambaye amekuja ana suluhisho hilo la matatizo ya uzazi katika namna ya tofauti na namna bora zaidi. Sitaki kuizungumzia sana namna hii iko vipi, lakini nitakwenda kuzungumza naye uweze kujua kiundani suluhisho la matatizo haya ya uzazi ambalo yeye anadhani linawafaa Watanzania zaidi. Mimi ni Said Ramadhani na ungana moja kwa moja atakwenda kujitambulisha yeye ni nani. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana.
Ningependa uweze kujitambulisha jina lako nani?
Naitwa Dr. Isaya na nipo natoa suluhisho kwa watu wa changamoto mbalimbali za uzazi, hasa wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo niseme kwamba suluhisho la watu wengi sana ambao wanahangaika ninalo hapa.
Sawa sawa.
Yes.
Unalitoaje hilo suluhisho la matatizo hayo ya uzazi?
Okay, suluhisho hili naweza kulitoa kwa njia kuu moja ambayo ni kwa kutumia virutubisho tiba, na hivi vinaenda kumsaidia mtu kwenda kumaliza changamoto yote kuanzia chanzo cha tatizo mpaka matokeo ya tatizo.
Ndio, ndio.
Yes, kwa hiyo hapo ni njia kubwa sana ambayo naitumia na inasaidia watu wengi sana.
Hivyo virutubisho tiba vinatokana na nini na kwa nini unaviamini zaidi kuwa vinaweza vikasaidia kuleta suluhisho katika matatizo ya uzazi?
Okay. Virutubisho tiba vinatokana na mimea asili, vinatokana na matunda, mboga mboga na baadhi ya wanyama kama vile samaki na wengine wengine. Hivi vinamfanya mtu aweze kupata ujazilizo katika mwili wake. Kwa vile vitu ambavyo vinamsababisha aweze kukaa na changamoto kwa muda mrefu au changamoto ishindwe kuisha, basi kwa kutumia tiba yetu lishe anaweza kupata suluhisho lake vizuri na ugonjwa usiweze kumrudia tena. Hiyo ndio njia rahisi hapo tunaweza kuitumia, na tupo chini ya mashirika makubwa ya dunia, tupo chini ya shirika la afya la dunia WHO, lakini pia tupo chini ya Center for Disease Control, lakini pia tupo chini ya bodi ya wanasayansi ya dunia. Kwa hiyo tupo sehemu salama kabisa kwa 100%.
Nilikuwa nasubiri utaje hilo kwa sababu kumekuwa watu mbalimbali wamekuwa wakijitangaza, nipigie kwa namba hii, mimi fulani natoa tiba hii, na wale wengine wanasema kumrudisha mume ambaye ame nini.
Wapo.
Dokta, unafikiri kwa nini watu wanapata matatizo mbalimbali haya ya uzazi?
Ndio. Chanzo kikubwa kwanza ni mfumo wetu wa maisha sasa hivi. Mtindo ambao tupo tunautumia sasa hivi sio salama kabisa. Vyakula vingi au vinywaji vingi ambavyo watu wengi tupo tunavitumia vipo na chemicals za kutosha. Kwa hiyo mtu anapozidi kula vile vitu vinaenda kumwekea athari katika mwili. Lakini pia jinsi ya ushirikiji wa kimahusiano unakuwa si salama. Watu wengi wanatumia njia ambayo si salama kiafya, kwa sababu kwa maana kwamba wanafanya kile kitendo bila kutumia kinga. Kwa hiyo pia inapelekea madhara kama hayo, lakini pia utoaji wa mimba kwa wanawake, lakini pia uangaliaji wa vitu ambavyo vinakuwa si sahihi kwenye upande wa mindset zetu kwa wanaume, vitu vyote kama yani, vipo vitu vingi sana, ila kubwa katika yote ulaji wetu umekuwa ni mbovu sana.
Ndio. Na ndio maana mkaona virutubisho vinafaa.
Yes, kwa sababu virutubisho ni vijazilizi vya mwili, vile vitu ambavyo mwili unakuwa umevikosa mpaka mtu anaweza kupata changamoto, ndivyo vile ambavyo sisi tupo tunakuwa navyo.
Yeah.
Kwa hiyo tupo tunatoa ni suluhisho kwenye upande wa mahitaji ya kimwili.
Na umesema mnatoa suluhisho ni akina nani?
Sisi ni Tumaini Jipya Uzazi, ni tuseme ni watu mahususi kwa ajili ya kuweza kutoa changamoto mbalimbali za uzazi kwenye upande wa mwili kwa ujumla. Ina maana tupo ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yani tupo kitu kikubwa sana, ni kama kliniki kubwa fulani hivi ambayo tupo tunashirikiana kuweza kusaidia watu kwa changamoto mbalimbali za uzazi.
Sawa
Kwa hiyo kama ulivyoona hapa hivi, hii hapa ndio brand yetu na hii hapa ndio kitu chetu ambacho kinaenda kutoa changamoto hizo hapo zote.
sawa sawa
Tunapatikana Instagram, lakini pia tunapatikana kwa njia ya mtandao wa kawaida WhatsApp kwa kutoa namba ambazo tupo tunashirikiana nazo.
sawa sawa.
Yes.
Lakini wewe kama dokta umeamua kuchagua kwenye uzazi.
Ndio.
Kwa nini umeamua kuchagua kwenye hilo eneo?
Watu wengi sana na asilimia zinazidi kuongezeka kila siku kwamba asilimia zaidi ya 80 ya wanaume kwa wanawake wengi sana wanakuwa hawapo timamu katika swala la uzazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia hii tutasaidia watu wengi sana Tanzania na nje ya nchi pia. Kwa hiyo tupo tunaweka ili kuweza kuweka nchi katika mikono salama zaidi.
Ndio.
Ina maana tunaamini uzazi ukiwa salama basi na nchi ipo salama. Hilo ndio kubwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa mtu ambaye labda anaweza kuwapata vipi nyie Tumaini Jipya?
Tumaini Tunapatikana kwa peji za Instagram. Ukitafuta Tumaini Jipya Uzazi utaenda kutupata vizuri. Hapo utapata mafunzo yote, utapata ushauri mbalimbali, utapata jinsi gani wewe unaweza kupata suluhisho, na kuna elimu ambayo inakuwa inatolewa katika peji yetu hiyo hapo.
Ndio.
Lakini pia kwa namba ya WhatsApp unaweza kutupata kwa namba ya 0656 26 66 61. Hilo ni kubwa.
Na sawa, vizuri sana.
Ndio.
Lakini virutubisho tiba hivi mbali na Tumaini Jipya, nimesikia pia makampuni mengine mbalimbali, na ukigusa bei ni za moto, bei ni za moto sana, mpaka unaamua kugaili.
Ndio.
Nilikutana na mtu mmoja anauza virutubisho tiba akaniambia, mimi hivi ambavyo nipo eti nisingekuwa hivi natakiwa nipate virutubisho fulani. Vipi kuhusu nyie bei ya virutubisho vyenu?
Virutubisho vyetu ni bei za kawaida ambayo ni affordable kwa Mtanzania yote, kwa sababu bei inaendana pia changamoto ya mtu. Yaani hatuuzi bidhaa ila tupo tunauza suluhisho. Kwa suluhisho la mtu kulingana na changamoto yake atapata bei ambayo itaendana na suluhisho lake. Kwa tupo vizuri, hatuna bei ambayo ni ya kumuumiza mtu yoyote, ila ni kwa ajili ya kusaidiana pia.
Sawa sawa. Hamna mbambamba.
Yes.
Ni kitu gani ambacho ungependa kumwambia ambaye anakusikiliza na kukutazama tukielekea tamati?
Okay. Jambo kubwa ambalo naweza nikawasihi, afya ni kila kitu katika miili yetu sisi binadamu, na ili uweze kuendelea lazima uwe na afya ambayo ipo ni bora na inakufanya wewe uweze kufanya kazi zako vizuri kabisa bila kwa changamoto yoyote. Kwa hiyo naweza nikashauri kwamba kwa sasa kulingana na mfumo wetu na mtindo wetu wa maisha tuweze kutumia virutubisho kuliko kitu kingine cha kawaida, kwa sababu hii itaenda kuboresha afya yako, itaenda kuimarisha afya yako na utakuwa ni timamu kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo karibu tuweze kuwasaidia katika changamoto zenu, na tupo tuna suluhisho lenu la uhakika. Wakina mama, wakina baba, vijana, kwa rika lolote lile, karibu tuweze kuwasaidia na tupo hapa kwa ajili yenu. Hilo ndo langu kubwa ambalo naweza nikawasihi Watanzania wenzangu.
Vizuri sana, lakini umetaja tu namba za simu na Instagram, mtu anaweza kutafuta ofisi zenu huko, lakini physical office.
Okay, physical office tunapatikana Mpakani Mwenge, Dar es Salaam. Ukija Mpakani Center kwenye jengo la Mpakani Center floor namba 2, basi hapo utakutana na Tumaini Jipya. Tupo tunakusubiri wakati wote na tutakupa suluhisho na elimu wakati wote. Karibu sana.
Asante sana dokta, mimi sina la ziada. Na walikuwa na Said Ramadhani, na huyu ni dokta ambaye anajihusisha na masuala haya ya afya ya uzazi. Kikubwa anachozungumza ni kwamba tutumie zaidi virutubisho katika kujitibia au katika kujenga afya zetu, hususan kuboresha afya zetu za uzazi. Sina la ziada, wabadu wakatabahu fakir.